Kwetu imezidi kuonyesha ukubwa lakini pia na ukongwe wa timu yetu, hasa zinapokuja mechi ngumu na mechi ambazo zinapaswa kuamua nani ni bora. Lakini tunachosema leo tumecheza very defensive football ambayo nayo inatuonyesha namna gani tulivyo wazuri tunapokutana na mechi ngumu na mechi kubwa. Bahati mbaya tu red card imeamua kila kitu. Hatuna namna, ndo game, ndo mchezo, na hatuna zaidi ya kusema kwamba bado Young Africans hatujamalizana nao kwa mwaka huu. Tukutane shirikisho. Hatujamalizana nao. Yes, tumemaliza nao kwenye NBC, lakini tutakutana nao tena kwenye CRDB finali.
CRDB.
Na mnajua tunapoingia katika hatua za kuanzia robo finali na nusu finali huko. Kwa hiyo tunasema kwamba bado hatujamalizana nao.
Hiyo finali unasema wewe, manake mbele kwenye nusu finali kuna Azam.
Yes, ndio Azam tushakutana naye nusu finali ya shirikisho na najua nini ambacho kilitokea. Yes. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na no doubt. Ndio maana tunasema kwamba Young Africans bado hatujamalizana nao.
Maki hiki cha leo mmekihifadhi.
Yes, tumekiweka na tunaamini kabisa lazima tuje tukitoe kisasi hiki. Lazima.
Kuna improvement kubwa imeonekana ndani ya kikosi cha Coastal Union ukizingatia tofauti na msimu uliopita na msimu huu, walau inaonekana Coastal kuna kitu inakitaka, inaweza ikapoteza mechi ukizingatia hata mechi iliyopita dhidi ya Namungo, mechi hii pia wanacheza vizuri lakini wanapoteza mechi. Still kwenye nafasi ya 4. Nini kikubwa kipo ndani ya Coastal Union msimu huu?
Kwanza ni commitment ya kiwango cha juu sana ya wachezaji wetu, lakini ukiachana na hiyo na malengo na mipango yetu kwa mwaka huu tuliweka hicho kwa sababu mwaka 1988 wakati klabu yetu ilipochukua ubingwa, sisi vijana wa sasa tukasema lazima tuache alama kwa kizazi cha sasa. Tunafanya nini? Kwanza kwa msimu huu tukiandae kikosi chetu, tuandae timu yetu kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa ile commitment ikatengeneza muunganiko wa Tanga nzima. Hivi tunavyozungumza, kila mmoja ndani ya Tanga ameshaanza kutengeneza mazingira, maombi ya passport kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa ile ari ya Kitanga ndio ambayo imetusukuma sasa kushikana kwa pamoja, technical bench tukaipa malengo, tukamwita kocha ambaye tunaamini kabisa atatufikisha tunapotaka, wachezaji wetu tukawaweka kwenye mipango hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ule umoja wetu, mshikamano wetu ndio ambao unatengeneza hiki ambacho tunakiona katika dakika 90 ambazo tunaziona katika kila mchezo wetu.
Lakini wewe passport tayari ushaanza kutoka.
Tayari kila mtu Tanga sasa hivi anamiliki passport tayari kwa asilimia kubwa.
Imetosha.